Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, kabisa katika Jioni Habari. Miongoni mwa habari ambayo tunao siku leo ni pamoja na kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye leo ametimiza umri wa miaka 14 tangu kuondoka kwake hapa duniani. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Wananchi wa Tanzania wameazimisha miaka 14 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kutoa maoni yao.
Miaka 14 iliyopita hukuweza kufikiria hili linaweza kuja haraka kiasi hiki. Lakini inatukumbusha kwamba hata wakati wa enzi zake za mwisho mwisho aliwahi kuchukia sana mwenendo wa viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi kiasi cha kufika kusema kwamba CCM mimi si mama yangu. Ile kauli ilikuwa inaashiria kwamba anaona mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi haufurahishi. Sasa ni picha ambayo inasikitisha sana. Taifa hili limemsahau Mwalimu haraka sana kuliko ambavyo. Ukimzungumza Mwalimu Nyerere unazungumzia yale aliyoyaakisi. Ni mambo gani aliyatilia mkazo katika taifa hili? Unazungumzia mshikamano, umoja wa kitaifa, Unazungumzia mwananchi wa jamhuri hii kujitambua kama Mtanzania kuliko kujinasibisha na makabila na wapi ametoka na vitu kama hivyo. Lakini Mwalimu pia alichukia sana rushwa. Na leo rushwa ni kama unavyoangalia filamu, ni kama unavyonunua karanga na juisi na nini. Yaani rushwa ni kila ukiangalia tu hivi unaona kabisa hapa ni shauri ya rushwa. Hapa ni shauri ya rushwa. Sasa tumemsahau, na kwa bahati mbaya sana viongozi walioshika hatamu katika nchi wamemsahau. Serikali ilipoteza dira. Haikwenda na yale malengo hata ya uhuru na miiko ya uongozi ambayo alihimiza sana Mwalimu. Ilifika mahala watu wa viongozi wakaisahau, wakaanza kukusanya mali, wakaingia kwenye utajiri mkubwa. Na ukiingia kwenye kutafuta utajiri wakati uko kwenye madaraka, bila shaka utatumia njia zisizofaa. Sasa wamejisahau viongozi, hawakuielekeza nchi katika mahala ambako Mwalimu alikupigania pamoja na wenzake.
Mawazo yake yalikuwa ni mapana mno. Baada ya kuona kwamba Tanganyika haiko katika ukoloni wa mtu yoyote, sio koloni la nchi yote ya magharibi wala ya mashariki, akaanzisha chama ambacho kilikuwa kinaitwa TANU. Baada ya kuanzisha hicho chama cha TANU, watu wengi walipinga sana hiyo, walipinga. Lakini kutokana na yeye ule upeo wake wa kuona, akawa amewashawishi mpaka wakakubali, wakaungana na yeye, hasa kina Abdul Diwani, kina Mzee Rupia, kina Doza Azizi, wakawa naye wakampa moyo, akaendeleza chama cha TANU. Mkoa wa Kilimanjaro alizungumza maneno matatu. La kwanza ni kwamba tunataka tupate uhuru, tuweke bendera mwenge moto mwenge juu ya mlima Kilimanjaro umulike Afrika na dunia nzima. Haya aliyosema. Alafu la mwisho akasema, nyie vijana anzisheni vijana vya TANU Youth League, muwe mnaimba nataka uhuru.
Napenda kumzungumzia Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kwa kweli kihistoria ni mtu kiongozi ambaye amefanya mambo makubwa sana katika nchi. Kwanza alihamasisha katika swala zima la swala la ujamaa, masuala ya ujamaa Siasa, ujamaa na kujitegemea. Masuala ya kilimo, aliweza kuhamasisha masuala ya kukua katika swala zima la lugha ya Kiswahili. Yeye alikuwa ni mwadilifu, alikuwa anaonekana ni mwadilifu, alikuwa anaonekana kwamba sio mbaguzi wa masuala ya kidini na nini. Kwa alikuwa anahamasisha kwamba dini zote tuwe kitu kimoja, kwa upande wa dini ya Kikristo, upande wa dini ya Kiislamu.
Nyerere naweza namzungumzia Nyerere kama ni baba wa taifa ambaye aliongoza taifa letu vizuri. Pia alikuwa ni mzee mwadilifu, mpenda maendeleo ya jamii, ambaye alijitoa kusaidia jamii yetu. Yani naweza nikasema bila yeye Tanzania isingekuwa hapa. Tumeona maendeleo makubwa aliyoyafanya till today.
Lakini pia katika kumkumbuka baba wa taifa, kuna vitu ambavyo kwa kweli ni vingi na ni vikubwa mno ambavyo amevifanya. Kwanza alikuwa hana woga, alikuwa akitetea taifa letu kwa namna ambavyo yeye alikuwa akijiamini kwamba sasa hapa ninatetea taifa langu kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwa hiyo sina namna ya kuogopa na kufanya kwamba nisizungumze kweli inayohusu nchi yangu ya Tanzania. Hasa tukizungumzia kwenye swala la ufisadi, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, yani yanasikitisha. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunakuwa watu wa kuzungumza tunapokaa vijiweni, tunazungumzia vibaya taifa letu, lakini pia hilo sio tatizo sana kwa vijana tuliopo sasa. Tunaona ni matatizo ya wanasiasa, lakini sio tatizo sana. Tatizo lililo kubwa mimi ninaloliona, vijana wengi ni wavivu, hawapendi kufanya kazi.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zitto Kabwe amesema anafikiria kutogombea nafasi ya ubunge mwaka 2015 kutokana na hali ya kukutana nayo vijijini katika ziara zake.
Sasa nchi gani? Ndio nchi ya demokrasia hiyo? Ndio nchi ya kuendesha kwa uwazi hiyo? Ndio nchi ambayo mwananchi anakunywa maji ambayo yanafanana na chai ya maziwa? Ndio maana tunajisahau sisi. Mimi leo nimeenda kule Kitunda kule, nikajisikia vibaya sana sana.
Kabla ya kumaliza jioni ya habari, tujikumbushe tena muktasari. Wananchi wa Tanzania wameazimisha miaka 14 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na huo ndio mwisho wa jioni ya habari kutoka Sibuka Maisha. Msomaji wako ni Hussein Musa Mha.